Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, kwa sababu tukiendelea hivi na viongozi ambao wanaamini uganga na uchawi, mimi nawaambia watu wa Mumias, mtakuja kuangamia. Mimi nilikuja hapa nikawaambia, msikubali muhindi kuingia Mumias Sugar, msikubali hii kampuni kwenda receivership. Watu hawakunisikia, watu wakanifanyia maandamano hapa Shianda. Sasa leo tuko na muhindi hapo, nini inaendelea? Mko na kazi?
Hakuna kazi inaendelea.
Si mlisema bora moshi?
Hakuna kazi inaendelea.
Hiyo ndio mliniambia bora moshi.
Nzima.
Sasa leo tuko na kampuni yetu ambayo leo ukienda kuuza ama ukiuza ni kampuni yenye kwa worth 50 billion shillings. Lakini leo muhindi ako ndani, watoto wetu hawana ajira, watu wetu wanahangaika. Alafu leo ati Barasa anatuambia ati ameleta kampuni ka muhindi ka 1.5 billion ati hapa chini, na tuko na ya 50 billion, muhindi ako ndani, watu wetu hawana ajira. What are you telling us, Barasa bana? Mimi nawaambia nyinyi, mama zangu, hawa watoto mmezaa hawa, msiposimama na sisi na haya mambo nasema, watoto wenu mtaona kesho wakatwakatwa mapanga, wakipigwa marasasi hapa, watoto wanaitwa waizi.
Sababu hawana kazi.
Hawa watoto wanabebeshwa mipini hawa. Wanabebeshwa mipini kwa sababu hawana ajira.
Hawana kazi yoyote.
Wangekuwa na kazi ya kufanya, mtu angeshika mpini?
Hapana.
Kwa hivyo jameni, viongozi mlioko mamlakani, wakina Barasa, tokeni kwa waganga, kujeni mfanyie wananchi kazi. Nenda shela bwana washuno vile bwana wewe.
Mheshimiwa Bori point.
Kwa hivyo mimi nilikuwa hapa na mchango wangu wa shilingi 40,000 nitapeana kwa familia. Na kwaya pia iko hapa, ndaipanga, tawapanga. Kwa hivyo wacha tuchukue fursa hii sasa tumwalike ndugu yetu Secretary General wa chama ya UDA Cleophas Malala. Tumpigie makofi jameni.
Asante. Asante. Asante sana. Kanisa yetu ya Katoliki ambayo imekuwa hapa, kanisa ambayo imeendesha mazishi ya mzee na waombolezaji wote, mlembe bosi, mlembe handi, hebu tuone salamu kwa Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa nimekuja nikichelewa kwa sababu mnajua vizuri sana leo asubuhi 2 mpaka saa 6 tumekuwa na mkutano katika ikulu ya Nairobi, na mkutano huo nitawaelezea ilikuwa juu ya nini, kwa sababu tumevuna vizuri sana kama chama cha UDA leo. Na jambo la pili nimesema hata kama itafika saa ngapi ni lazima nikuje niomboleze na familia ya mzee Barasa. Na hii ni kwa sababu familia hii imekuwa karibu sana na familia yetu, na kwa niaba ya familia yangu ningependa kusema pole kwa mama ambaye amebaki, watoto ambao wamebaki wakiongozwa na Lydia na ndugu yangu Felo, na watoto wenyu wote, ningependa kusema pole. Najua mwanzo mlipoteza mama yule wa kwanza, saa hii mmepoteza mzee, sasa tumebaki na mama mmoja. Mimi ningependa kusema tutawaombea, tutawapatia nguvu wakati huu ambao mnasikia uchungu sana. Na shukuru sana viongozi wale ambao wamekuja kuomboleza na sisi leo hapa, na tumeona kwamba viongozi wote wameomboleza, hatujaangalia chama, hatujaangalia kama tunaelewana. Ningependa ambao tulichaguliwa nao na wale ambao wako sasa hivi, you have shown maturity and that is the way to go. Mimi kutoka Nairobi nimetembea na viongozi kutoka kwa chama cha UDA. Tuko na Mheshimiwa Charles Matoke kutoka kule Kisii. Aje tu hapa.
Matoke, Matoke.
Mheshimiwa Charles Matoke kutoka kule Kisii na Mheshimiwa.
Wakuje tu wasalamie tu waseme jambo, alafu nitamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi, mdosi wangu yuko hapa, sina maneno ila niseme tu rambirambi zangu. Najua huku ni kwao Mheshimiwa Waziri. Waziri ni mtu muungwana. Lakini waziri, mimi najua ulisoma Biblia na Biblia umesoma ambayo inasema kwamba unajua kuna wale wengine wamepitia mlango wa nyuma. Kwa hivyo wangapi wanasema tumuombee Mheshimiwa Rashid? Tumuombee Mheshimiwa Rashid, we zidi kusoma Biblia. Mwisho kabisa, mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya, jamii zingine zinajipanga na vijana wao, na nyinyi kama Waluhya, especially kutoka upande huu wa Kakamega, nataka muanze kuangalia kijana yenu huyu kama kijana ambaye, wachana na governor. Governor ndio 2027, lakini kule kuanzia 2032 kuendelea, anza kuangalia kijana yenu huyu, kijana ambaye anatambulika Kenya nzima, na ni kijana ambaye ana maono. Na mimi namjua vijana, si mnamjua huyu? Hata akitoka hawezi toka tu hivyo, hawezi pita hiyo gate bure. Ninawaombea kitu kwa Malala, sawa sawa. Asante sana. Mwisho kabisa ni wasihi sisi wote tushirikiane na Mheshimiwa Rais, tuingie katika chama cha UDA katika serikali. Najua Mheshimiwa Malala atasema maneno haya kwa ule mkutano ambao tumetoka kule Nairobi. Kwa hivyo nawasihi sana tushikilie serikali ili tuweze kujisaidia, especially vijana ambao tunakuwa wakati huu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa George Muthemba, na vile bosi yangu Cleophas Malala amesema, mimi nimetoka pande ya Kiambu. Pale Kiambu watu wamemtambua sana Bwana Cleophas Malala kabisa. Kwa hivyo nimekuja leo kuangalia angalia na nikaona naye mnapenda huyu kijana wenyu. Otherwise maneno ingekuwa tofauti kidogo, ningewaomba mtupatie huyu tuende na yeye Kiambu, sababu tunampenda sana. Nimesikia. Na ningetaka kuambia nyota ya Bwana Cleophas Malala inang'aa sana, na nyinyi hapa Mungu amewaangalia. Mungu amewaangalia kwa kuwapatia kijana kama Cleophas Malala. Kwa hivyo kwa niaba ya watu wangu wa Kiambu ningetaka kuja hapa na kuwaambia shikilieni huyu kijana.